Dawa umetumia siku ngapi?
Tuseme Jumatatu nafikisha siku ya 30.
Siku ya 30.
Ile ya for ile nini, ile ya 4A9. Zile nyingine za kunywa kunywa na mara tatu yenye bado kopo inaendelea
Unatumia zote, unatumia tofauti tofauti?
zote, yaani kama ilivyoandika ile ya saa 1, kuna saa 2, kuna saa 3, alafu nakunywa saa 9, nakunywa tena saa 2 na saa 3.
Zote pamoja. Kuna saa 2. Kitu gani umekiona katika safari ya siku 30? Siku 30 zimetimia au bado kidogo?
Inatimia Jumatatu.
Imetimia Jumatatu. Kwa hiyo ni tuseme siku 20 na ngapi?
Lakini bado itakuwa siku ya 27 hivi.
Ni 27. Unaizungumziaje siku 27 kwenye afya yako?
Mwili kweli umebadilika, lakini nilikuwa na changamoto na mkojo ulikuwa unatoka na kama na kijani kwa mbali, lakini baada ya kuanza kutumia kweli mkojo umebadilika kitu kama ukitoa mweupe, lakini ile njano ya kawaida, sababu kwa njano ilichanganyikana na kijani.
Kwanza ulikuwa unapata mkojo wa njano na kijani. Sasa hivi imebakia
Imebaki tu ukitoa kama mweupe unatoka na njano tu ile kawaida.
ya kawaida.
Lakini kingine kuna wakati nilikuwa mara napasuka mapata kidonda mdomoni nini, lakini sasa hivi
Vidonda vimeondoka. Mbele ya macho yako unaona ni asilimia ngapi umepata mafanikio? Na safari yako unaitafsiri vipi?
na imani kwa sababu kama sasa hivi nakisign sana, kuna muda tu nakuwa nasikia kwa mfano nikinywa dawa hii sehemu ya hapa kama kwenye matezi inauma afu inaacha.
Kwenye
Yaani kuna muda tu nikinywa dawa inaweza kauma tu afu ikaacha.
wapi? Kwenye tezi?
Sehemu ya tezi upande huu basi, lakini tofauti na hapo nafanya kazi vizuri kabisa bila shida yoyote, yaani si nani tena sisikii chochote.
Okay.
Mwanzo nilikuwa kidogo naweza nikafanya nikajisikia niko wiki kidogo, lakini sasa hivi nafanya.
Sasa hivi hamna hiyo kitu. Nasema sasa hivi kwa mujibu wa kauli yako hiyo kitu hamna.
Ndio
Ni asilimia ngapi ambazo kwa ujumla wake unaweza ukasema kwa asilimia ili kupunguza maswali na umepata asilimia ngapi unajua kabisa hizi kwa kweli ile dawa ya Msigwa imenisaidia
tuseme asilimia, yaani naweza nikasema tu bila kama 80%.
kama 80%? Okay.
Kwa sababu tu nilipima ile siku ile nikaona tu ile bado naomba niambie kipimo nani, lakini na 80% kwa sababu labda kile ambacho kinanibana tu ni ule muda wa kunywa dawa. Lakini kazi zangu na nguvu naweza nikakimbia. Kwa hiyo najisikia faraja
Najisikia faraja.
kabisa.
Okay.
Sasa mimi ushauri wangu,
Ndio.
ninavyoelewa mimi HIV,
Ndio.
naomba unisikilize vizuri.
Sawa.
HIV ukikosea timing utamaliza madaktari na watu wote utawaita matapeli.
Ndio. Sawa.
Yaani unatakiwa uishambulie kwa time. Ukikosea tu kila mtu utaona amekutapeli, amekupotezea wakati, kumbe umekosea muda.
Ndio. Moja. Sawa.
Katika dawa zote, iwe za kihospitali au ikiwa ni saa 3 basi iwe saa 3, ikiwa saa 4 iwe saa 4.
Sawa. Saa 3. Saa 4.
Hilo la kwanza. Mimi nimepata negative katika hichi kipimo, lakini negative ambayo haijafurahisha zaidi.
Mm.
Lakini huwezi kumwambia mtu kuwa ni positive kwa hivi ilivyo.
Ndio. Sawa.
Lazima upewe miezi 3 ili kama ipo ijidhihirishe kama ipo.
Ndio. Kama ipo. Sawa.
Sio, inaeleweka Kiswahili vizuri?
Ndio.
Okay, kwa hiyo ushauri wangu mimi, kama utashambulia wiki 2 kwa masaa yale yale,
Ndio. Ndio. Sawa sawa.
neno positive kwako itakuwa historia.
Sawa.
Ukishamaliza hapo, tumia mara moja tu, huku ukiutizama mwili wako kama miezi 2 3.
Sawa.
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 Miezi 3 ukiwa ni negative, basi utakuwa negative forever.
Sawa.
Lakini kwa ninavyokuona,
Ndio.
jiunge na maji, urafiki na maji muda mrefu. Yaani kila wakati unakunywa kunywa maji, kama unapata nafasi ya kwenda haja ndogo unakunywa maji, kuhakikisha damu ina na sumu nyingi iweze kutoka.
Sawa. Inatoka. Sawa sawa.
Mimi nafikiri katumie dawa kwa wiki 2,
Sawa. Sawa.
tuje tuhakiki tena.
Sawa.
Kisha hakiki tutakaa mwezi, tutahakiki, afu tutakaa miezi 3, hapo tutakuwa tumemaliza.
Sawa. Hamna shida.
Nikushukuru sana.